Sasa utake usitake, huko ndo penye nitarudi kufanya kazi.
Kama huwezi kufanya ile kitu nilikuambia, huwezi kurudi Canada. Nakuambia usijaribu kuniongelesha tena wewe, kwa sababu wewe si mtoto, unasikia maneno. Nasikia? Sitaki kusikia kuniongelesha, kwa sababu kama uone kama mimi ni mamako, tuache hata kunifuata.
Surely mama, hiyo ni nini sasa?
Yes, don't follow me. Okay, don't follow me. Stupid.
Na mama, una insist unasema ati juu Canada natafuta wanawake na sijui na nini, huko ndo penye nishapata kazi. Na agency ilinipeleka huko inajua niko kwa leave nafaa kurudi kazi. Sasa utake usitake, huko ndo penye nitarudi kufanya kazi. Kwa sababu najaribu kuambia in a good way, lakini unakuwa mkali. Umedecide kumsikia yeye, msikie yeye basi.
Wacha nikuambie Obura, kama huwezi kufanya ile kitu nilikuambia, huwezi kurudi Canada. Nakuambia usijaribu kuniongelesha tena wewe, kwa sababu wewe si mtoto, unasikia maneno.
Bro, unaacha mama anaenda bana.
Mama, sasa umekuja alafu unataka kurudi. Umekuja tuongee alafu unataka tena turudi.
Sitaki uongee na mimi kwa sababu hutaki kusikia ile kitu nakuambia. Don't talk to me. Okay? Nasikia? Sitaki kusikia kuniongelesha kwa sababu kama uone kama mimi ni mamako, tuache hata kunifuata.
Sasa mama, surely kusema ukweli, hiyo ni nini sasa surely?
I don't want to hear your sound.
Sasa attention and everything, so unataka ikuwe aje kwa barabara?
Sitaki kusikia hata kidogo. Umesikia? Na sitaki kuona.
Surely mama, hiyo ni nini sasa?
Yes, don't follow me. Okay, don't follow me. Stupid.
Mama, surely ulikuwa umekuja tuongee and everything. Sasa mbona iturn out ikuwe hivi surely?
I don't want to listen to you.
Okay, just a minute, just a minute, I'll talk.
I don't want to listen to you.
Kidogo mama, sasa surely kusema ukweli, ndio nilikuwa nakwambia surely. Kusema ukweli, mama.
Wewe, sitaki hata uniite mama wewe.
Kidogo mama.
Hakuna maana kuniita mama wewe. Kwa sababu kama mtoto hutaki kunisikia unaniita nini mama? Eh? Usiniite mama wewe. Enda utafute mama mwingine.
Just a minute.
Shh. Enda utafute mama mwingine umuite mama.
Just a minute.
Usiniite. Not a minute.
Sawa, nimekusikia, nimekusikia ndafanya hivyo, tafadhali.
Utafanya nini sasa?
Nimekusikia. Sawa, so acha tusimame tuongee, hatuwezi ongea tukitembea.
Utafanya nini sasa? Utafanya nini sasa? Utafanya nini? Na nimekueleza hutaki kunisikia as your mother. Eh? Unataka nikufanyie nini?
Nimekusikia, nimekusikia, tafadhali mama, nimekusikia.
Umenisikia nini? Nimejaribu kukuongelesha hutaki kunisikia kama mamako.
Tafadhali nimekusikia.
Unataka nikusaidiaje?
Nimekusikia.
Sitaki hata kukusikia tena.
Si wache tuongee kama tumesimama.
Nenda utafute mamako yule ambaye amekuzaa, ujaribu kumweleza because hutaki kunisikiza hata kidogo.
Sasa unaona situation yote bro umeleta.
Ongea na mama mzazi.
Yes, hutaki kunisikiza.
Mami,
Umeona situation yote umeleta.
Yes.
naomba umsikize kijana wako, labda amebadili nia.
Okay, talk.
Sasa angalia tumefuatana like all that attention and everything surely.
Wasemaje sasa?
Mama, kusema ukweli, nimekusikia. Kama nimekosea, nimekwaza in a way, nakuomba msamaha. Nakuomba msamaha.
Na kwa nini nimeshinda nikikueleza na hutaki kunisikia?
Nimekusikia tafadhali.
Umefikia wapi ndio unisikie?
Divorce letter nachukua, na sitarudi Canada. Kama hivyo ndio itakufanya utatulia, sitarudi.
Are you sure?
I'm sure about it, tafadhali tu.
Na ukisema unaenda ama nisikie umeenda kama mimi sijui, what can I...
Hapo ndio utafanya kenye utafanya. Any action you'll take it ni sawa, lakini tafadhali nakuomba msamaha, tafadhali.
Haya, wewe ni mwanangu. Unanisikia?
Nakusikia.
Vile nimekuongelesha kama mamako na kuambia Kitu ya mwisho, kama utanisikiza na ujaribu kunisumbua, eh? Ninakuambia ni last warning. Okay?
It's okay.
Okay, nimekusamehe. Okay?
Thank you.
Welcome. Tuende hata uniweke kwa gari niende nikapumzike.
Sasa sahii ni jioni, sahii ni saa ngapi unataka kuenda kwa nyumba? Sahii ni saa ngapi? Saa 11. Sasa sahii utarudi hiyo safari yote. So wacha nikutafutie mahali ulale kwanza.
Mimi hata vile najisikia sioni kama nitalala huku.
Tafadhali tu nakuomba.
I'm sorry, utaniweka tu ndani ya gari niende nipumzikie pumzikie kule mbele. Sawa? Naweza kufanya hivyo?
Ni sawa, tuende.
Tuende uniweke ndani ya gari. Sawa? Sawa.
Na nyumbani watu wanaendelea vipi?
Ni wazima wana neno.
Nilikuwa nadhani labda kila kitu itaenda vizuri. Sasa situation vile ilivyo, lakini kila kitu imefanyika na kuomba msamaha tafadhali.
Sawa mwanangu, mi nimesikia. Lakini kitu ambayo naweza kuacha nayo mi nikienda nyumbani, mimi ukijaribu kuniruka mambo yangu unasema unarudi kule Canada ambayo nimekataa. Mimi nimekuambia ile kitu nakuachia, usije ukanilaumu na usikuje kuniita mama. Sawa?
Nimekusikia.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Na ile kitu nakuacha nayo, yule msichana ambaye najua ni Julie, ushike huyo msichana upate kujiendeleza, kwa sababu wakati unashika hao bibi wawili unapotea mtoto wangu. Sawa?
Sawa, nimekusikia.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Atuende, mimi uniweke ndani ya gari niende nikapumzike. Sawa? Hmm?
Ni sawa, nitawasalimia, nitakuja nyumbani kutembea baadaye.
Sawa. Aha.
Wacha kila kitu itulie, mawaidha yote umenipea, kila kitu umeniambia nimesikia.
Ni sawa?
Wacha kila kitu itulie, alafu nitakuja nyumbani sasa.
Ni sawa mwanangu.
Ukienda nyumbani wewe wasalimie.
Aha.
Yeah.
Sawa Mr. Obura, mimi nakutakia mema na wacha niende nikusubiri vile utakuja.
Ni sawa, asante, utawasalimia.
Ah, sawa. Karibu, karibu.
Asante. Sasa bro, sema ukweli bro, angalia situation yote umefanya mpaka mzazi umemuinvolve, imefika mpaka penye imefika hapa hivi surely.
Okay.
Na jana nilikuwa nadhani hata kama tumeongea kama watu wazima, nikajua labda haitakuwa hapa mpaka ifike penye imefika hapa sasa.
Ah,
Sasa mpaka kazi sasa siwezi rudi kazi tena.
simalizana na mama mzazi bro. Malizana na mama. Hakikisha umempea fare arudi nyumbani. Alafu mambo mengine tutazungumza tuone tunafanyaje, sio?
Acha nimtumie fare.
Mama, kuna sauti yangu hapo ilikuwa.
Okay, sawa.
Cha nitaichukua.
Haya, hakuna shida.
Nisikie Obura na niambiaje.
Aha.
Nashukuru sana kwa kuja kwako.
Asante.
Najua ni vizuri umekuja kuhakikisha kwamba mwanako anaelekea wapi.
Anaenda wapi? Sawa.
Acha mama nikuwekee fare kwanza.
Hata mi nashukuru.
Acha nikuwekee fare.
Ubarikiwe sana.
Acha nikuwekee fare ndakwambia.
Unabaki. Hmm?
Nisaidia hii sababu
Oh, anasahau. Sawa.
So guys, mambo kama haya sometimes ni vizuri to involve wazazi ambao ni wazazi wa wanaohusika. Ndio ile anamsalimia mama ni kama amemsamehe. Yaani nakwambia mambo kama haya yanafanyika kwa njia tofauti. Umemalizana naye kiongozi? Umemalizana naye?
Nimemalizana na mama, nishamtumia. Nishamtumia fare, nimemalizana naye.
Sasa bro, mi shida yangu iko wapi?
Lakini sasa bro, mbona sasa bro hivyo?
Mimi nimekosea wapi?
Sikuwa nime expect mpaka itafika mpaka hapa penye mzazi mpaka amekuja amekuwa involved.
Jamaa ako na hasira bana, sitaki anza kuongea na yeye. Wacha mimi nimalizie hapa. So guys, Let me talk to Mr. Obura, naona ako na hasira, sijui mipango yake ni gani. Sitaki vita mimi, sitaki vita. Until next time, the next video, and show me subscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi.